Zangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti, karibu. Naam, uchomaji wa makusudi sasa ndio kiini cha uchunguzi kuhusu moto ulioteketeza bweni la shule ya wasichana utumishi kwenye kaunti ya Nakuru na kusababisha vifo vya wanafunzi 16, huku wengine 7 wakilazwa hospitalini na familia zikizama kabisa katika majonzi makubwa. Wakati uchunguzi ukiendelea kuimarishwa uchunguzi wao, wanafunzi 8 wanashikiliwa na polisi, huku Wizara ya Elimu nayo ikivunjilia mbali bodi ya shule hiyo na kuanzisha hatua za kinidhamu dhidi ya mkuu wa shule hiyo pamoja na walimu wawili wanaodaiwa kupuuza onyo la awali kuhusu uwezekano wa machafuko. Ann Musungu ana maelezo zaidi.
The tragic fire was an act of arson.
Kwa mara nyingine tena, taifa limepoteza wanafunzi kutokana na uchomaji moto unaoshukiwa kuwa wa makusudi, huku wachunguzi sasa wakiamini kuwa moto ulioteketeza bweni katika shule ya wasichana ya utumishi iliko Gilgil, kaunti ya Nakuru, huenda iliwashwa kimakusudi. Janga hilo limeziacha familia katika majonzi makubwa, maisha ya vijana yakikatizwa ghafla na jamii kuingia katika simanzi kuu, huku likizua upya hofu kuhusu mapungufu ya usalama katika shule za bweni nchini. Wakati huo huo, wanafunzi 8 wanazuiliwa na polisi kuhusiana na shambulizi la uchomaji moto. Mamlaka zimethibitisha kuwa washukiwa hawa watafikishwa mahakamani Jumanne, huku uchunguzi kuhusu mkasa huo ukiendelea.
The investigation will ascertain the individual roles in the planning and execution of this heinous act. Those found culpable will be charged in accordance with the provisions of the Penal Code and other relevant laws. We have indications that they will be presented to court as early as Tuesday next week.
Wizara ya Elimu imebaini kuwa shule hiyo ilishindwa kuzingatia viwango vya lazima vya usalama, hali iliyowaweka wanafunzi katika hatari. Wachunguzi waligundua kuwa mabweni yalikuwa yamejaa kupita kiasi, kinyume na miongozo iliyowekwa kuhusu nafasi ya wanafunzi na njia ya dharura, jambo lililozua maswali mapya kuhusu utekelezaji wa kanuni za usalama shuleni kote nchini.
One exit door was locked contrary to the prescribed safety requirements.
Aidha, bodi ya usimamizi ya shule hiyo imevunjwa huku Wizara ya Elimu ikianzisha hatua ya kinidhamu dhidi ya mkuu wa shule kwa kushindwa kuhakikisha viwango vya usalama vinafuatwa. Walimu wawili pia wanachunguzwa baada ya ripoti kuibuka kuwa walikuwa na taarifa za awali kuhusu uwezekano wa vurugu, lakini wakadaiwa kushindwa kuchukua hatua za kuzuia tukio hilo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba mashinikizo yanazidi kuongezeka kwa serikali kuhusu kucheleweshwa kwa